Na hayo, hebu turejelee taarifa ya hapo awali ambapo Rais Uhuru Kenyatta hii leo amepongeza vyama vya mashirika kwa kazi yao murwa ya kukuza maendeleo nchini. Rais aliongea katika jumba la KCC ambapo ilikuwa siku ya 97 ya kuadhimisha vyama vya mashirika kote duniani. Vyama vya mashirika nchini vimeorodheshwa kuwa nambari 1 Afrika na nambari 7 duniani.
Rais Uhuru Kenyatta amesema sekta ya vyama vya mashirika ni muhimu nchini katika harakati za kufanikisha ajenda nne kuu ambayo ni ndoto ya chama tawala cha Jubilee.
Mimi nimeamua ya kwamba serikali yangu itaendelea kuhimiza na kuimarisha cooperative zetu ndio ziweze kuendelea kukua.
Uhuru alitambua kazi ambayo vyama hivyo vya mashirika vinaendelea kufanya nchini kwa kuwapa Wakenya mikopo ambayo imewainua kiuchumi na kukuza uchumi wa taifa kwa jumla.
Cooperatives zimebadilisha maisha ya mamilioni ya Wakenya. Hiyo ni haki na ni ukweli.
Katika suala la kuwa na nyumba zilizo na ada nafuu kwa wananchi, Rais amesema serikali inashirikiana na vyama vya mashirika kwa kiwango cha juu ili kuhakikisha ndoto za Wakenya za kuwa na nyumba nafuu zimetimia.
Cooperative Society mmetusaidia kubadilisha uso wa mji huu wa Nairobi. Manyumba kubwa kubwa hapa wenyewe ni nyinyi, na inawasaidia kwa shughuli zenu mbalimbali. Lakini pia kwa ajenda yetu ya kujengea wananchi wa Kenya nyumba za bei nafuu, nyinyi mko katikati ya kuanza na kufanya kazi hiyo. Tayari mumeanza.
Rais vilevile ile asubuhi aliungana na wakulima wa maziwa katika eneo la Dandora katika harakati za kufufua kiwanda cha maziwa cha Dandora na pia uzinduzi wa jengo la chama ushirika Nachu Plaza. Rais aliongezea kuwa vyama vya ushirika ni nguzo muhimu kwa sababu huleta umoja wa kitaifa.
Leo tumekuwa huko Dandora ukifungua factory ya KCC ambaye tumeipanua, ambaye itaajiri vijana wetu, ambaye itahakikisha ya kwamba wakulima wetu wa maziwa hawamwagi maziwa yao. Juzi tulienda kama serikali na tukaongeza pia pesa kule Eldoret, tukafufua hiyo KCC plant Eldoret.
Nachu Plaza na Mwalimu Tower yaliyozinduliwa leo yanamilikiwa na vyama vya mashirika ya Nachu na shirika la Mwalimu mtawalia. Kiongozi huyo wa taifa aliandamana na waziri wa biashara Peter Munya, gavana wa Nairobi Mike Sonko na viongozi wengine serikalini. Elias Ombogo, KUTV, kaunti ya Nairobi.
Tumefika hapa siku ya leo, vinaweza kutengenezwa Tumesema.